Kwa majina naitwa Mhandisi Dismas Mbote, natokea TANESCO. Nipo katika eneo la ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme, kwa majina linaitwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Wakati wa usanifu wa bwawa hili, kutokana na ukubwa wake, tulitarajia kwamba maji yangejaa kwa muda wa miaka 3. Lakini sasa toka tulivyoanza kujaza maji ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2022, na leo hii tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024 tayari maji yamekwisha kujaa katika bwawa kama unavyojionea, na maji haya yako tayari kwa ajili ya kufua umeme. Eneo tulilojenga mradi wetu hapa ni mapitio ya maji ya mvua yanayonyesha ndani ya mikoa 10. Maji yalikuwa kina sifuri kabisa juu ya usawa wa bahari, na leo hii maji haya unayoyaona yamefikia kina cha usawa wa bahari mita 172. Na maji haya kwa wingi wake ni takribani mita za ujazo bilioni 21. Maji haya yanatosha kabisa kuanza kufua umeme. Ili uweze kuanza kufua umeme, kina cha maji kilikuwa kifikie mita 163 juu ya usawa wa bahari, na wingi wa maji ungefikia takribani mita za ujazo bilioni 13. Leo hii tumevuka lengo, tumefikia kina cha maji mita 172 na wingi wa maji umefikia bilioni 21. Ni zaidi ya malengo. Katika bwawa hili na ulijionea ndugu mwananchi lilivyojaa maji, hili bwawa limefikia asilimia 99.999, liko tayari kwa ajili ya kufua umeme. Kukamilika kwa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ni mwarobaini wa kukatika na kupatikana kwa umeme nchini Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu mtambo mmoja tu wa Mwalimu Julius Nyerere wa kufua umeme unafua umeme megawati 235. Kituo kizima cha Kidatu pale chenyewe kina mashine 4, kinafua jumla ya megawati 204. Haifikii hata mashine moja ya Mwalimu Julius Nyerere, na hapa tumefunga mashine 9. Megawati zinazotoka hapa ni 2115. Megawati hizo tunaweza tukatumia Tanzania nzima na hatuzimalizi. Viwanda vingi vitategemea hapa. Kukatika katika kwa umeme kote kutakwisha, kwa sababu muda wote umeme utakuwa unafuliwa katika bwawa la Mwalimu Julius Nyerere kutokana na wingi wa maji tulionayo na wingi wa mitambo tulionayo na ukubwa wa mitambo hiyo.